Well, mshindi wa tuzo na mtayarishaji wa muziki nchini, namzungumzia S2Kizzy, S2Kizzy amedokeza kuhusiana na ujio wa The Platinum Voice akiwa anamzungumzia Diamond Platnumz. Sasa Zombie ni moja kati wa wapishi wa muziki ambao wanaaminika na Simba kwa kutayarisha kazi zake kwa muda mrefu, na sasa ametoa siri za ujio mpya wa msanii huyo kupitia Insta story yake ambaye aliandika kwamba niamini mimi, Simba anakuja. Nikukumbushe tu kwa mara ya mwisho Diamond Platnumz aliachia Yatapita pamoja na Zuena ndani ya kipindi kifupi, nyimbo ambazo of course zilionekana kugonga nyoyo za mashabiki wengi na kutokana na uandishi pamoja na ujumbe ambao umegusa moja kwa moja maisha ya watu. Lakini pia kama utakuwa ni mpenzi wa kupitia katika mitandao ya kijamii utakumbuka siku ya jana kuna mabango of course ya watu tofauti tofauti walifika pale WCB na kusema kwamba wanahitaji worldwide album ya kwake mtu mzima Diamond Platnumz. So pengine inaweza ikawa huu ndo mwanzo mpya mtu mzima Diamond Platnumz, kwa sababu pia alitupromise baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani pale atakuja na ngoma nyingine, lakini pia watu wengi wamekuwa wamemiss Diamond, wamemiss kuona collaboration kubwa kubwa za mtu mzima Diamond Platnumz. Lakini pia kama utakuwa ni mpenzi katika mitandao ya kijamii, juzi kati pia ilisikika one of the interview ambaye alifanya manager wa Diamond Platnumz, namzungumzia Babu Tale, na kusema kwamba kuna collaboration nyingi tu kubwa za Diamond Platnumz akiwa amefanya na mtu mzima P Diddy na nyingine wasanii wengine wakubwa wakubwa ambazo bado ziko ndani, nyingine zimekamilika na nyingine hazijakamilika. So unatamani hii collaboration ya worldwide ya kwanza ya kwake mtu mzima Diamond Platnumz iwe featuring nani kati ya wale wasanii ambao tumeona nao wakiwa kiroll nao kutokea pande za Plus One? Hebu tuambie hapo chini kwenye comment. Mimi naitwa Zakusha de la Cruz na hii ni B Plus Trending.